Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola Yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu, lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Ni vyema kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana kuliko kuangalia mambo ambayo hayana uzima wa milele. Usifurahishe mwili ukashindwa kufurahisha roho. Jifurahishe mwili na roho kwa kusoma neno la Mungu, kwa sababu utapata faida mara mbili. Utanufaika katika maisha, kwa sababu hakuna mtu aliyemfuata Mungu kwa juhudi akamnyima vyote. Hayupo, hayupo. Kama unaye unaweza ukashuhudia. Ndivyo tunakazana hata sasa kushauriana wote. Kama tumeiona nuru, tunatakiwa tuikazanie kuifuata ile nuru isipotee, na nuru ni Yesu. Leo tutajifunza siri za Yesu Kristo katika Injili ya Marko sura ya 4. Tutaanza na siri ya kwanza, mfano wa mpanzi katika ufalme wa Yesu. Marko 4 mstari wa kwanza hadi wa 9, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Akaanza kufundisha tena kando ya bahari, wakakusanyika makutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwako juu ya nchi kavu kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano, akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ilianguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba, hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikimea na kukua na kuzaa, moja 30, moja 60 na moja 100. Akasema, aliye na masikio ya kusikilia na asikie. Nini Yesu alichokuwa amepanga hapa? Alikuwa anafundisha kwa mfano, lakini bado mpaka sasa Yesu Kristo anafundisha kwa mifano kutumia neno hili. Maana neno hili li hai, linaishi mpaka leo. Biblia takatifu hii ni Biblia takatifu ya Mungu. Na injili hii ya Yesu ni injili yake, neno yeye mwenyewe alizungumza. Ndi pengine umeshajifunza hili neno likamea, baadaye likanyauka. Umeshajifunza hili neno likazongwa na miiba ya changamoto za hapa duniani likashindwa kuzaa. Bado Yesu anapalilia, bado anapanda neno kwako katika ulimwengu wa roho. Anataka lizae na kuongezeka ili upate kutawala pamoja na Yesu Kristo katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Siri ya pili, ufafanuzi wa mfano wa mpanzi katika ufalme wa Yesu. Marko 4 mstari wa 10 hadi 20. Naye alipokuwa peke yake, wale watu walimzunguka na wale thenashara walimuuliza habari za ile mifano. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano, ili wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa. Akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo hulipanda neno. Hawa ndio walio kando ya njia, lipandwapo neno, nao wakiisha kulisikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kadhalika na hawa ndio waliopandwa penye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno, mara ulipokea kwa furaha, ila kwa hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache, kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Hawa ndio wale waliopandwa penye miiba, ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai. Na hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri, ni watu walisikiao lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, moja 30, moja 60 na moja 100.
Yesu Kristo anataka uzae na kuongezeka. Neno ulisikiapo liweke moyoni, usiruhusu maneno mengine yakaingia ya kutoka kuzimu, yale ya shetani. Maneno yale kwa mfano uongo, uasherati, uzinzi, tamaa ya pesa na mambo mengine ambayo yanakukosesha hekima ya Mungu, yani haki na amani na furaha. Yesu bado anakuonya na kukuelekeza. Unaweza ukatumia mfano ukaona jinsi anavyofanya mambo vizuri, kwa sababu hili neno alilolitamka Yesu Kristo bado linaishi na mpaka sasa bado anataka alipande. Pengine ulishapandwa neno lile likapotea, Yesu bado anahitaji roho yako ili apate kuweka chemichemi ya neno lake lipate kustawi na kuzaa na kuongezeka. Siri ya tatu, mambo ya gizani kuwa wazi katika ufalme wa Yesu. Marko 4 mstari wa 21 hadi 25. Akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Yesu anafundisha neno lake. Neno lake linazaa na kuongezeka. Neno la Yesu lina faida mara mbili. Linaleta baraka, linaleta uhai, linaleta baraka za maisha yetu, linaleta uhai. Maana yake Mungu kimtii atakubariki mjini, atakubariki vijijini. Kadri jinsi unavyosikia neno la Mungu na kulifanya, ndivyo atakavyokubariki. Maana Yesu alisema hivi, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mambo gani? Vile vile unavyovitafuta, nguo, chakula, magari, nyumba. Hili ndilo neno analosema kwamba kipimo kile msikiacho ndicho mtakachopimiwa, kwa sababu Mungu mpaka sasa hivi hajawahi kuishiwa, maana yeye ni chemichemi ya mito ya baraka zote za roho na za mwili. Siri ya nne, mfano wa mbegu ya ngano na magugu katika ufalme wa Yesu. Marko 4 mstari wa 26 hadi 39. Akasema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke, hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Yesu anafundisha mpaka sasa hivi kwa kutumia ngano na magugu. Ngano ni wana wa ufalme ambao wanatii sauti ya Mungu na kuenenda sawasawa na Mungu, na magugu ni wana wa shetani wasiosikiliza sauti ya Mungu, wanaenenda na mambo ya giza. Amesema atakuja siku ya mwisho parapanda itakapopigwa na mundu na malaika kuja kuvuna ngano, wana wa Mungu ambao wanatii sauti ya Mungu, na wana wa giza ambao wameshindwa kutii sauti ya Mungu watatupwa kwenye giza na kwenye moto wa milele, wataungua masaa yote usiku na mchana. Ndiyo Yesu anakazana mpaka sasa hivi kutangaza habari ya ufalme kwa kutoa mifano mingi kama hii tunayojifunza, ngano, magugu. Yesu anataka uweze kuenenda ili aweze kuvuna mavuno mengi kama alivyotabiri. Alisema hivi, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Bwana, muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Sasa Yesu anasema tutangaze neno lake tupate kuvuna watu wengi. Siri ya tano, mfano wa punje ya haradali katika ufalme wa Yesu. Marko 4 mstari wa 30 hadi 34. Akasema, tuulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ikipandwa katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa hukua ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. So mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadri alivyoweza kulisikia. Nani huyo? Ni Yesu Kristo. Hata sasa bado anasema na wewe. Wala pasipo mfano hakusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha. Maana yake Yesu mpaka sasa anatumia hii mifano juu yako ili upate kuokolewa. Ni zaidi ya miaka 2000 bado Yesu anafundisha kwa mifano, kutumia neno hili.
Sisi tumefanyika chombo, wala ambao tunatangaza habari ya ufalme. Kwa hiyo bado anahitaji kukuvuna wewe upate kutawala pamoja naye katika ulimwengu ujao, baada ya ulimwengu huu kupita. Siri ya sita na ya mwisho, Yesu atuliza upepo wa bahari na bahari ikatulia. Marko 4 mstari wa 35 hadi 41. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. Yesu akamchukua kwenye chombo. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakavipiga chombo hata kikaanza kujaa maji, naye mwenyewe alikuwamo shetri amelala juu ya mto. Mwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo wa bahari humtii? Yesu Kristo alikuwa ni Mungu na anaonyesha jinsi uungu wake. Anaituliza bahari, bahari iliyokuwa na dhoruba. Pengine umeshawahi kuiona bahari inavyokuwa na dhoruba. Mfano hai, dhoruba iliyotokea katika tsunami iliyoua watu wengi, Yesu alikemea ikanyamaza. Hakuna nabii, hakuna mchawi, hakuna mtu yeyote aliyewahi kutuliza bahari. Yesu aliituliza kuonyesha ushuhuda kwamba yeye ni Mungu. Lakini anaumia hapa, anawaambia hamna imani, bado mnakuwa hamna imani. Maana yake ni nini? Anataka tuwe na imani, mimi na wewe tumwamini, tutende kazi zake. Kwa hiyo hizi siri sita zimelenga kukuokoa wewe upate kujawa nguvu na kutembea na Yesu Kristo, ili uwe tayari kutawala na Yesu Kristo katika ulimwengu huu kiroho na ulimwengu ujao. Maana Yesu alitabiri ataumba mbingu mpya. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote dunia. Asanteni. Amina.